Yanga African kimesha tua hapa katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyotazama huyo ni Sure Boy pamoja na Farid Musa akiwa wameshawasili hapa katika ardhi hii ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyotazama huyo ni Joyce Lomalisa anaye pia ameshawasili hapa katika ardhi hii ya Tanzania, na huku akiwa shika begi lake mwenyewe. Bado tupo hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hapa tukiwa tunajaribu kuzungumza kusubiri wachezaji wa Young African kutua hapa katika ardhi ya Tanzania. Tumemwona Farid Musa pamoja na Abubakar Salum Sure Boy pamoja na Joyce Lomalisa wakitokea kule nchini Kongo kucheza mchezo wa duru ya hatua ya makundi siku ya jana, na kiukweli wameweza kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilofungwa na Farid Musa katika mchezo ule katika hatua ya makundi. Hawa ni wachezaji wa Young African na hao kama unavyotazama hao sasa wakiwa wanarejea hapa. Naona baadhi ya mashabiki ambao wameruhusiwa kuingia ndani. Namuona Akili 5000, huyu ni Jesus Morocco, naye pia ameshawasili hapa katika ardhi hii ya Tanzania akiwa amebebewa begi yake, na huyo wa nyuma ni Doumbia ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young African. Huyu ni Mali, amesajiliwa huyo, beki machachali, beki nguli, beki kitasa, Mamadou Doumbia huyo akiwa na yeye ameshawasili hapa katika ardhi hii ya Tanzania. Pale sasa wakiwa wanaelekea kwenye gari kwenda kupumzika na kujua utaratibu wa kipi ambacho kitakachoenda kujiri, au watasikilizia ratiba itakavyokuwa. Nani namuona Tuisila Kisinda TK Master akiwa na yeye pia akiwa yupo hapa katika ardhi hii uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndo huyo kama unavyomtazama hapo akiwa anawasili katika mlango huo wa wageni ambao wanaorejea hapa baada ya kutoka kule nchini Kongo kumaliza mchezo wao katika hatua ya makundi. Huyo ni Tuisila Kisinda TK Master akiwa na yeye anarejea hapa akiwa anashangaa huku na kule, wapi ambapo anapotakiwa kwenda. Naona amechagua njia yake binafsi akiwa anaelekea kwenye gari ambalo lililoandaliwa na uongozi wa Young African. Bado wachezaji ni wengi kweli kweli wakiwa bado ndani. Namuona kwa mbali, namuona Fiston Kalala Mayele akiwa na yeye yupo kwa mbali kweli kweli akiwa anasogea sogea hapa, na mbele yake huyu ni mchezaji ni Shabani Juma Soda Bemba akiwa na yeye ameshatua hapa katika ardhi hii ya Tanzania. Huyo ni Shabani Juma akiambatana na Fiston Kalala Mayele, hao wakiwa sasa wanarudi. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, ni mshambuliaji huyo wa klabu ya Young African akiwa ameshawasili hapa katika ardhi hii ya Tanzania baada ya kutoka. Huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa
Mpishe kwanza huyu ende. Yaani kuna chakula ya Kongo hapa. Chakula ya Tanzania inasumbua.
Zawadi.
Jamani. Mumwache kwanza, mumpishe kwanza huyu. Huyu huku sio mimi. Mumpishe huyu hapa. Jamani.
Naona umebeba zawadi za kutosha. Zawadi ya msemaji Ally Kamwe naona zipo, niliona salamu zake ameshakutumia mapema.
Au sio? Mechi ilikuwa ngumu na
Shusha kidogo jamani.
na hivi nina njaa hii mic itaikula sasa. Mechi ilikuwa ngumu na tulijua kucheza kule Lubumbashi uwanja wa Mazembe sio rahisi na kuondoka na ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na kumaliza vizuri.
Kumaliza vizuri mkiwa mnaongoza kundi na sasa mnasubiri draw kwa ajili ya kwenda kucheza robo finali. Ninyi wenyewe kama wachezaji, hii inawapa motisha kiasi gani kule ambapo mnaelekea?
Kwanza muda ambao tulitoka Tunisia baada ya kupoteza na Monastir, nilirudi hapa nikaongea tena na nyie. Nilisema tulikosea na tulienda kujipanga, tumejipanga na nyie mmeona jinsi ambavyo tulikuwa tunacheza na tumefanikiwa kumaliza wa kwanza. Kwa hiyo hii tunaisahau hapa, tunaangalia robo finali.
Mayele, mnatamani nini sasa katika mchezo unaofuata kama wachezaji?
Tuna michezo mengi hapa, tuna mechi ya FA na Geita tarehe 8 na tuna mechi tarehe 11 na Kagera na tarehe 16 na Simba. Nadhani ni mechi tatu, ni mechi ngumu sana, na hapa kesho tunaingia kambi ya kujiandaa kwa mchezo hii.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga.
Yaani nawashukuru sana kwa sababu kuna mashabiki wengi walikuja Lubumbashi wametusapoti. Yaani nawashukuru sana, nawapongeza kwa upendo wao na hivi wametusaidia ya kufanikiwa kufanya vizuri.
Zawadi.
Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kuja hapa uwanjani kuwapokea Yanga. Yanga wametuwakilisha vizuri kule Kongo. Wamewafunga TP Mazembe nyumbani bao 1-0. Furaha kubwa kwa Watanzania, furaha kubwa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo amenituma nije hapa niwasilishe fedha yake ambayo amewaahidi Yanga na Simba kwamba kila goli moja shilingi ngapi? Milioni 5. Kwa hiyo na mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kukabidhi shilingi milioni 5 ambazo ni pesa ya Yanga baada ya kufunga bao moja katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao ulichezwa nyumbani kwa TP Mazembe. Mheshimiwa Rais wa Yanga, kwanza nawapongeza sana Yanga, hongereni sana, naomba mpokee pongezi za Mheshimiwa Rais za ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, lakini pongezi za Mheshimiwa Rais kwa kufuzu kuingia robo fainali, lakini zaidi kwa kuendelea kuipatia heshima nchi yetu, na yeye hana mbambamba kama Msigwa wakitua tu airport, nataka wakabidhi fedha zao. Kwa hiyo hapa nilipo hapa nimetoka safarini, nimekuja kuhakikisha natimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na fedha alizonituma ni hizi hapa, waandishi wa habari, shilingi milioni 5, naomba nikukabidhi Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Bakari, karibu.
Karibu Bakari.
Ndugu wanahabari, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa, lakini tunashukuru pia kwa mzigo wa Mheshimiwa Rais ambao kaka yetu Msigwa amepewa maelekezo atukabidhi, na sisi tunakiri tumepokea shilingi milioni 5, na hii ni zawadi ya goli ambalo jana lilipatikana, na goli hili limeenda kuifanya Young Africans kuongoza kundi, lakini pia kushinda mchezo wa away dhidi ya TP Mazembe. Na sisi jukumu letu tulilopewa la kupokea hizi amana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kama hamasa, tunazikabidhi moja kwa moja kwa wachezaji, na mkabidhi captain hapa. Na sisi ni milioni 5 hizi zinatoka kwa Mheshimiwa Rais. Jambo la msingi ambalo tunapenda kulisema, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hamasa hii. Tunaishukuru sana hii hamasa kwa sababu inawapa nguvu wachezaji wetu, lakini